Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye Shining Star Heavenly Embassy. Na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo tunaenda kuangalia ishara kuu saba ambazo zinaonyesha kwamba mume wako au mke wako anataka kukucheat kwenye mahusiano. Ishara hizi ni ishara za kiroho, ni ishara za kimwili ambazo lazima uwe tayari kuzigundua, kuzisoma na ili uweze kurekebisha mahusiano yako. Lakini pia nitakufundisha ni mambo gani ya msingi ambayo utayafanya pale unapoanza kuona hiyo hali, kwa sababu hiyo hali ni hali ambayo haileti utukufu wa Mungu. Maana maandiko yanasema kwamba na ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Sasa ukiona mtu anaanza kutoka nje ya mahusiano kwenye ndoa, ya maana ni ishara mbaya ambayo itaweza kuleta magonjwa, itaweza kuleta Mungu kuondoka, lakini pia itaweza kuleta umaskini na kufanya ndoa iwe na migogoro. Sasa hizi ishara utazisoma kwa mwenzi wako. Cha kwanza, ataanza kuanzisha ugomvi usio wa lazima, yani ugomvi usioeleweka anaanza kuuleta kwenye mahusiano yenu. Ukiona ameanza hivyo, jua ni mtu moja kwa moja ameanza sasa kushindana na anahitaji kuleta migogoro, lakini pia na utengano. Lakini kitu cha pili utakachoweza kugundua ni pale unashangaa anatawaliwa na simu yake sana. Unashangaa muda mwingi hakupi wewe, ila yupo kwenye simu anachati, na ukimuuliza utashangaa anakuambiaje, ah, achana na mimi, kuna mambo fulani nayafuatilia au kuna nini. Lakini muda wake mwingi, hata kama mkilala kitandani, unashangaa yupo anachati, mkiwa sebuleni anachati, mkiwa anakula anachati. Unashangaa muda mwingi sana anahuhamisha kutoka kwako na anaweka kwenye simu. Lakini kitu cha tatu utakachoweza kugundua ni hamshiriki tendo la ndoa tena, na ni kwa muda mrefu kwenye mahusiano. Sasa hicho kitu ni kitu ambacho watu wengi hawajui, lakini hiyo pia ni ishara ya utengano, maana maandiko anasema na Paulo anasema kwamba msinyimane, na mwili wa mwanamke hutawaliwa na mwanaume na mwili wa mwanaume unatawaliwa na mwanamke, kwa sababu hakuna mwenye mamlaka juu ya mwili wenu wake akiwa kwenye ndoa. Sasa ukiona mwenzako anautawala mwili wake na kukunyima tendo la ndoa na ni kwenye ndoa, basi jua huyo ameanza tabia ya kuchiti. Lakini kitu cha nne, anaanza kukuchukulia kama mjinga, anaanza kukuchukulia kama mtu mpumbavu, anaanza kukuletea mambo yasiyofaa, anaanza kutoeleweka na anakufanya wewe kama mtu ambaye huna thamani. Unashangaa jinsi anavyokutreat, jinsi anavyokuita, jinsi anavyokuona. Wewe unaniambia nini? Wewe, yani kwa hiyo anatengeneza mazingira na maneno ambayo yaanze kukuona kama haufai, yaanze kuona kama huna thamani, yaanze kuona ni kama hauelewi, aanze kukuona ni kama wewe yani haujielewi. Sasa mazingira hayo yanaoneshwa na mtu ambaye ameanza kuchiti mahusiano. Lakini tano, anaanza kukuficha taarifa zote, hususan akiwa mbali na wewe, hataki ujue chochote na ataficha. Ukimuuliza hivi, ulikuwa wapi, ulikuwa unafanya nini, mbona leo ulitoka mapema, nini nini, yani kila kitu atakuficha. Na muda mwingine ukizidi kumfuatilia zaidi, anakwambiaje, acha kunifuatilia, kila mmoja aishi maisha yake. Kwa hiyo kuna kauli zitaanza kutokea ambazo moja kwa moja zitaleta migogoro na kuondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha yenu ya mahusiano au ya ndoa. Cha sita ni pale unapochangaa kwamba anapokuweka wazi jinsi alivyochiti pale mwanzo na mpenzi wa zamani. Ni kitu ambacho wengi tumeingia kwenye ndoa na watu ambao asilimia kubwa sana tunajua tabia zao kwamba hawakuwahi kutulia na mpenzi mmoja au waliwahi kuzaa nje. Wengi tunakuwa tunajua, ila tunahisi mtu fulani atabadilika. Lakini leo nataka nikutoe wasiwasi, nikwambie hakuna mwanadamu yeyote anaweza kubadilika mwenyewe mpaka Roho Mtakatifu amuingie aweze kumbadilisha. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye aliwahi kukupa story za kuonesha kuchiti au story za kuonesha kwamba aliwahi kutoka nje ya mahusiano, story za kuonesha kwamba anahusika na mapenzi na watu zaidi ya moja hapo mwanzoni, ya maana ni ishara kwamba bado hiyo tabia ipo na imeibuka. Lakini saba ni hisia zako zikianza kukwambia au intuition yako ikianza kukwambia na kuona kama mambo hayako sawa au kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia, Kwa sababu utaanza kuhofia juu ya simu, utaanza kuhofia juu ya mazungumzo, utaanza kuhofia juu ya uhusiano wenu, utaanza kuhofia juu ya namna anavyokutreat. Unashangaa kuna mambo yanaanza kubadilika. Unaanza kujiuliza, hivi mme wangu amekuaje? Hivi mke wangu amekuaje? Hayo yote yanakuwa ni ishara. Sasa ukianza kuziona, ni wakati wako wa kuingia mbele za Mungu na kuomba ili Mungu ambadilishe moyo na ili aweze kutulia. Lakini pia ni kumwomba Mungu amwondolee tabia na tamaa za shetani ambazo zinaweza ziharibu ndoa yenu. Lakini cha pili, hutakiwi kumfuatilia kama polisi, kama mgambo, kama CIA au FBI. Usimfuatilie kwa sababu hakuna namna yoyote utaweza kumlazimisha mwanadamu abadilike. Mpaka yeye abadilike, anahitaji nguvu ya Mungu. Sasa unachotakiwa, unapomwachia uhuru mtu, ina maana ataanza kujihukumu, kwa nini mtu namtendea kitu kibaya? Kwa sababu kila mtu anahukumiwa kwa matendo yake, kila mmoja anahukumiwa kwa shimo alilolichimba au kwa jiwe alilolibiringisha. Kwa hiyo ukianza kumfuatilia na kumpressurize, ina maana ni kama unampa tiketi ya kwanza kuweka wazi, kukuumiza na kukujibu ovyo. Lakini usipofanya hivyo, ina maana ni kama umemweka kwenye fumbo, atafanya kwa kujificha, mwisho wa mwisho ataanza kujihukumu na kujiona kwa nini anakutesa. Lakini cha tatu, punguza kumlilia au kumkimbiza. Wengi tunapoona mwenzi wetu amebadilika, anatoka nje, anakimbilia malaya au anaanza kuchiti, tunaanza kumkimbiza ili tumvute, tumfunge kwenye kanga au tumfunge kwenye shati letu. Hicho kitu hakitokusaidia zaidi, kitazidi kumweka mbali. Kwa maana ukikumbuka kipindi kile ulipokuwa ukikatazwa kitu, ndipo ulikuwa unakifanya. Haya ni mambo ya kawaida hata kwa watoto wadogo. Unapomnyima na kumkataza kitu, ndipo anapata ule ujasiri wa kukifanya, uchunguzi wa kutaka kujua kwa nini hichi kitu nakatazwa. Sasa hiyo nafasi usimpe mwenzi wako ili ukamfukuza zaidi. Lakini cha nne, jitegemee na lenga maono na ndoto zako. Mapenzi ya Mungu kwako yawe ni namba moja. Ukiweza kurudi kwenye misingi ya kuangalia kwamba Mungu ameweka kitu ndani yako na wewe una ndoto, una maono na unahitaji kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako ambalo linatimiza mapenzi ya Mungu, hapo ndipo utarudi kwenye hali yako nzuri. Lakini cha tano, jipendezeshe na kuvutia. Unapokuwa unajipendezesha, ina maana ataanza kukulinganisha wewe na yule anayetoka nje, ina maana atakuona wewe umekuwa bora na ataona kwamba anapoteza muda. Lakini wengi wameachwa kwa sababu walijisahau walipokuwa na ndoa, walipokuwa na mahusiano, wakaona wameshapata, kwa hiyo wakajisahau, wakaacha kujijali, wakaacha kujipendezesha. Kwa hiyo walipovutiwa nje wale wenzi wao, leo wanahangaika, lakini kumbe ni kitu ambacho ulianza tatizo kwa kutojali mwili wako, maisha yako na thamani yako. Lakini sita, kama ulimkosea muombe msamaha mara moja au mara mbili kwa kumaanisha na badilika. Lakini kama hujamkosea, basi hauna haja ya kuzidi kumlilia na kuomba msamaha kwa kitu usichojua umemkosea nini, kwa sababu ukiomba msamaha kwa kitu ambacho hujui umekosa nini, ina maana moja kwa moja ni kujidhalilisha na kumfanya apate nguvu ya kukutreat kwa dharau. Lakini saba, usigombane na anayechiti naye wala kujibizana naye wala kupigana naye. Kwa mfano, ni mume wako anachiti na mwanamke fulani, usianze kuchukua ugomvi na yule mtu, au mume wako au mke wako anachiti na mwanaume fulani, usianze kugombana na yule anayechiti naye. Unachotakiwa ni kudili na mwenzi wako kwa kuongea naye kwa ustaarabu na kumpa platform ya maisha na kulenga kubadilika. Au kama badiliki, basi kimaandiko inaruhusiwa kwamba mtu yeyote atakayekamatwa na zini, basi yuko radhi mtu yule kuachiwa. Kwa hiyo maisha yako usije ukapenda sana kukaa na watu wanaozini, kwa sababu watakuletea magonjwa, wataondoa uwepo wa Mungu na mwisho wa mwisho watakutesa. Japo kuna msamaha, ndio maana yule kahaba aliyekamatwa na zini Yesu akamsamehe, lakini pia akaishi maisha upya tena. Na wewe pia unaweza kumsamehe mwenzi wenu kama akiweza kutulia na kubadilika, mkasonga mbele na ndoa. Lakini kitu cha nane, zingatia afya yako kwa kupima kabla ya kulala naye pale anapokuwa ni mtu anachiti na anatoka na watu wengine, kwa sababu afya yako ni ya msingi. Usije ukaachia afya yako iteketee kwa sababu ya mahusiano na mtu ambaye amekosa uaminifu kwenye ndoa. Lakini mwisho kabisa, kama ushahidi upo wazi, ongea naye kistaarabu na kumuuliza, je, yuko tayari kubadilika? Na je, yuko tayari kuendelea na hayo mahusiano? Na je, mnaelekea wapi? Mbona mambo hayaeleweki? Hayo ni mambo ya msingi yanayohitajika ili muweze kutatua migogoro Kwa ustaarabu, kwa utulivu, ili muweze kuondoa tofauti zenu, kwa sababu maandiko yanasema kwenye Malaki 2, Mungu anasema anakuchukia kuachana. Ndio maana tuna vitabu vingi, kama unataka kumrudisha ex wako ambaye ni mwanandoa wako au mchumba wako ambao mlikuwa na malengo mazuri, au ni mwanandoa wako mnakuta mna watoto lakini mmeachana, sisi tutawasaidia mrudiane, kwa sababu kuna vitabu namna ya kurudisha mwanandoa wako, namna ya kuponya ndoa yako mnapokuwa mmetengana, au namna ya kuponya ndoa yako peke yako, lakini pia namna ya kutengeneza uchumba na kupata matokeo kirahisi. Kumbuka hapa duniani majibu yote yapo na utaweza kujifunza, vitabu vipo tutakutumia, lakini pia ushauri utapata kirahisi, na Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. We love you. God bless you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.